Huwezi amini. Akaja promoter mmoja bana, katoka Marekani bana, H Baba bana, kuna show nini na nini na nini na nini hivyo, Harmonize H Baba tour Marekani, sababu ya attitude. Fresh, jamaa kapay kila kitu kamaliza. H Baba passport chap chap, kila kitu fresh. Mambo yote yako sawa. Jamaa kasafiri akarudi Marekani, anasubiri sasa apokee wasanii wake. H Baba yupo, amewekwa mtu mwingine. Sasa hebu niambie, wewe unanipenda? Tuongee sasa ule kiubinadamu sasa, ni kila kitu kiko tayari. Mimi nishaaga mpaka nyumbani Mwanza. Nimeaga tayari, begi nimebeba, pasipoti ninayo tayari, kila kitu ninacho. Jamaa kaishaondoka, kila kitu kinaendelea vizuri. Umenikata jina, umemweka mtu mwingine. Show miezi mitatu. Alafu unarudi unanichekea, brother hii. Huo ni unafiki. Kabisa, I swear to God, huo ni unafiki. Mimi nilivumilia sababu ya heshima. Huo ni unafiki. Usiniletee unafiki mimi kwa sababu mimi yale ni maisha yangu. Umenipromise. Na jamaa aliyekuja kaja, mimi nimetembea sana yule mshikaji. Mpaka Kigoma nimeenda naye yule mshikaji. Anaitwa DJ Storm. Naongea naye mipango mizuri tu, kila kitu kiko bana, hichi wewe njoo kule, afu kuna nafasi zingine 1 2 3 4 5 hivyo. Kata jina. Alafu unasema wewe unanipenda mimi. Unanipendea kwenye nini? Unataka kunitumia alafu baadaye unitupe pembeni. Ndio maana ukiona nguvu kubwa ikahamia kwa Mwijaku. Hapa tumzime H Baba hapa, hapa tumzime H Baba. Yaani hapa H Baba tumzime kwa sababu ya ngoma ya attitude. Yaani issue ni attitude tu. Yaani kichwa hata matatizo yote ni attitude. Tumzime H Baba. Mwijaku njoo sikiliza. Fanya 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Mwijaku naye H Baba we. Usiishi hivyo. Mimi napigania haki yangu sababu mimi na watoto. Leo unaweza kuzichukulia poa, lakini mimi usifikirie labda ndugu zangu watapenda lile au watu wangu wa karibu watakubaliana na hilo. Mimi ndio nimechukulia tu poa, ngasema bana hakuna shida. Taslim plus cargo waishalipa, haina shida. Kule Wasafi Bet washalipa basi. Lakini kiukweli kiubinadamu huwezi kumfanyia mtu hicho. Alafu ukikaa kwenye kamera unaongea maneno mazuri sana. Yaani ya busara, wanajua mimi naishi na watu vizuri, nawaheshimu sana, kaka zangu akina H Baba. No. Usiongee kaka zako akina H Baba. Kwanza hata ile siku anamzungumzia Dully, kiukweli mimi sikujisikia vizuri airport. Oh, Dully alikuwa anaomba sijui nauli, sijui namtumia, sijui kushuti video, sijui nikamtumia 150,000. Ni vitu vya kuzungumza. Kwa heshima ya Dully. Dully ni mwasisi wa Bongo Flava. Dully ana heshima yake. Mimi mwenyewe nimetoka Mwanza kwa sababu ya Dully. Yaani Dully ametuhamasisha sisi mpaka tumekuwa kina H Baba. Inabidi tumheshimu. Unajua watu wajue H Baba ni wa zamani sana. Mimi nimekuja na tusu. Mimi nilifika tu nikatusua. Baba wewe kelele.
Ukiwa bado mdogo.
Mwendo. Nikiwa bado mdogo. Wakati wanaangalia ukiwa mdogo na mimi kwa mdogo. Kwa sasa hiyo nataka tuniwaambie tu kwenye maisha tusiishi kinafiki, tuheshimu hivi vitu na umheshimu mtu wako wa karibu, sio kwa roho mbaya. Mimi kiroho safi tu. Sikuwa na tatizo naye. Lakini nilivyoona bwana Mwijaku ananiataki kuzungumzia na familia yangu. Mimi ukitaka kugombana mimi, zungumzia familia yangu. Umenitibua kila kitu. Wewe mzungumzie H Baba. Alafu basi nipe basi hizo hela basi hata nione. Da mimi kwa naishi wapi? Mimi da narukaruka, mimi sina pa kukaa da. Kwa sababu mimi naishi Mwanza. Mimi kwetu Mwanza naishi Mwanza. Mimi da sina pa kukaa, narukaruka. Haya, unanipenda. Si ungenipa hata nyumba nikae. Unamkubali H Baba basi si ungempa maisha mazuri. Mimi napanda boda boda, wewe unanipita na gari. Hii, alafu unasema eti ndugu yangu jembe langu unanipiganie hilo jembe. Wapi na wapi ndugu yangu? Haipendezi. Yaani haipendezi. Mtu anataka kupigania maisha yako na wewe mpiganie. Usimlaze, mpiganie. Sasa wewe unajiangalia wewe. Alafu mimi naangaliwa na nani? Na mimi ndo napigana kuhusu wewe. Hebu niambie. Haileti maana ndugu zangu. Hata kama wewe kuna mapambano unampigania mtu anatakiwa akuheshimu pia. Ndio maana unaona Diamond anamheshimu sana Baba Levo, anampa nafasi na fursa pia. Mwijaku pia yuko WCB.
Tuweke sawa, tuweke clear.
Yuko WCB.
Tuweke kwanza clear hiyo ya Mwijaku kwa WCB.
Mwijaku yuko WCB.
How?
Si unamuona kwani yuko wapi Mwijaku? Ni balozi wa Safi Bet. Lakini pili yuko WCB. Kama yeye ni balozi angekuwa anasubiri matukio tu ya balozi. Wamekuja Mwanza kufika yeye ndo karukia kwenye gari kuingia. Kama hamtaki Diamond si angepita pembeni akaenda tu akatulia hotelini. Alafu anasema huyu ndio tajiri, huyu ndio tajiri. Sasa kuna nini kingine?
Watu wanaamini kwamba Mwijaku bado yuko Konde Gang ama yuko Konde Gang by the way, kwa sababu
Hawezi kuwa kule. Anammaliza tu ndugu yake. Anammaliza tu ndugu yake.
Yaani pale Konde Gang mimi ndio kwa jembe la mwisho. Huo ndio kweli. Yule ni mnafiki, anammaliza ndugu yake. Anammaliza ndugu yake. Mimi nakwambia, I swear to God.
Anamaliza kivipi?
Anammaliza.
Kivipi yani?
Wewe kila sehemu upo.
Anampoteza sijui.
Hakunaga binadamu wa hivyo. Huwezi, yani wewe tu uko Yanga, uko Simba, uko Azam, uko wapi? Hakuna shabiki wa hivyo.
Kwa sababu anatoa maneno huku kwenda huku.
Ndugu, hakuna shabiki wa hivyo. Lazima uwe mnafiki tu.
Okay, sawa.
Mimi niko na Simba, siendi kokote na uning'oi tena.
Echi.
Sina kosa hilo mimi. Ndio maana nimeomba yeye aseme basi nipeleke nini. Sio issue ya mahusiano, hapana. Mimi niko single. Niko single, mama watoto sasa hivi nashukuru alhamdulillah ana mtu wake na waombea dua, ila mimi niko single, tunalea watoto wetu. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Na nampenda, namfurahia kwa sababu ni kati ya wanawake ambao waliamua. Unajua mwanamke anaamua. Yaani kupenda, yani kuzaa na wewe ni kuamua. Anaweza kaamua mkaishi na sizae na wewe, haja kupenda. Kama ana matatizo lakini kwa uwezo wa Allah Flora amejaliwa tukapata watoto. Sasa nisimheshimu vipi? Leo mimi nikimsema vibaya Flora, nimejisema mimi vibaya kwa sababu tuna watoto. Na watoto wangu mimi sitaki wajue chochote. Yaani hata kama yeye ana maisha yake sitaki wajue chochote. Yaani nataka wajue sisi tuko pamoja kwa sababu bado wale ni watoto. Tuwajenge, tuwawekee misingi bora, wasijue kuna kasoro yoyote mpaka watakapokuwa. Lakini sasa hivi sitaki wajue chochote, ndio maana nasema mimi nampenda Flora, anamheshimu sababu ananitunzia watoto wangu vizuri, wana afya njema, ni jambo la kumshukuru Mungu. Amenivumilia kwa sababu miaka yote mimi nimepambana mwenyewe. Sasa mimi mwanangu yule mwingine Tanzanite ana miaka 8. Sasa miaka yote napambana mwenyewe. Juzi ndio mistake kwa sababu ya kupewa ahadi fake. Bas ndio kilichotokea, lakini mimi napambana mwenyewe, mimi na wanangu wote napambana nao. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu, mimi nasema alhamdulillah, namshukuru Mungu. Ni mitihani ambayo lazima upitie kama mwanadamu. Mwanadamu mwenzio anapoamua kukufelisha, ajue anafelisha watu wengi kule nyuma. Kwa hiyo hilo ni funzo pia, na kwa wengine wajifunze hicho kitu. Sio kizuri ukiona mtu unampa ahadi, tekeleza. Usifanye kushoto kulia, unamharibia kila kitu chake.
Labda tumalize hili kwa upande wangu. Tukirudi kwenye ishu ya mahusiano, ni moja ya ishu ambayo imemsumbua sana ama imechukua nafasi kubwa sana kwa Harmonize kipindi hiki chote kutoka mwaka uanze. Na moja ya ishu ambayo imeenda kujali sana mpaka Baba Levo juzi tumeona amelinganisha kazi za Diamond Platnumz ambazo zinazidi kufanya katika tour yake ya 4, lakini pia amelinganisha mahusiano ya Harmonize ambayo amechukua kipaumbele sana kwa kipindi hiki. Labda kwa upande wako H Baba, tafsiri ya mahusiano ya Harmonize sasa hivi aliyoipa kipaumbele kwako unaichukulia kama hayuko serious ama anatumia kama silaha katika game?
Mimi namwombea mdogo wangu afanye mziki wake. Kiukweli kabisa namwombea mdogo wangu afanye mziki wake, apambane na mziki wake, aishi kwenye mazingira ya mziki wake kama alivyoanza. Haya mambo ya mahusiano haya, mimi sidhani kama kwake yatamjenga. Kama yeye anahisi yatamjenga, tumwombee dua. Lakini mimi nahisi angefanya kwa sababu Watanzania hawajampendea mahusiano yake. Tanzania wamempendea burudani zake na kazi zake za mziki. Kwa hiyo afanye mziki tu ndugu yangu. Afanye tu mziki. Yaani ndio kitu kikubwa. Mimi namuombea afanye mziki mzuri, afanye yani kila kitu, yani afanye mziki tu mzuri, lakini mambo ya mahusiano ni yeye ndo kaamua, haingiliwi na mtu yote, ni maamuzi yake. Tumuombee.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.